Yes, yaliyofanywa na Rayvanny kipindi cha nyuma pamoja na Harmonize kutokana na ile issue ambayo ilizua gumzo sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava ambayo ilikuwa inamhusisha Kajala pamoja na mtoto wake Paula, ambayo yalipelekea kuwepo kwa beef kubwa sana kati ya familia mbili za mziki Tanzania, namaanisha WCB Wasafi pamoja na familia ya Konde Boy ama Konde Family ambayo inajulikana kama Konde Gang. Umeona? Hizi issues zilikuwa ni issue za mapenzi ambazo zilifika far, ambapo ilifikia wakati mpaka Rayvanny aliachia wimbo ambao ni kama alimwimbia Harmonize hivi, wimbo ambao ulikuwa unaitwa Nyamaza. Umeona bwana? Mbali na huo wimbo pia Harmonize aliona ajibu mapigo pia naye kuachia wimbo ambao ulikuwa unaitwa Vibaya. Kuna baadhi ya mistari pia ambayo ilikuwa inasikika kwenye huo wimbo ambayo ilikuwa ina sound kama ina maana kwenye kapu la mabaya yangu hakuna hata moja ambalo linaweza likawa jema. Ni swali ambalo alikuwa kama anamuuliza Kajala hivi baada ya wao kuzinguana na kuachana, lakini kikubwa ilikuwa ni ile sekeseke ya kwamba Harmonize alikuwa anataka pia kumapproach Paula ambaye alikuwa ni mtoto wa Kajala, ambapo Kajala wakati huo alikuwa ni mpenzi wa Harmonize. Lakini Rayvanny by that time pia alikuwa anafukuzia kuwa na Paula kwenye mahusiano, ambapo wao wameweza kuhandle ile situation mpaka sasa hivi wako wote, na good news ni kwamba Paula sasa hivi ana kibendi cha Rayvanny. Umeona? Sasa issue kama hii pia imehappen kwa msanii Jux ambaye amejikuta kwenye wakati mgumu sana mara baada ya kuziona picha ambazo zinamuonyesha ex wake ama aliyekuwa mpenzi wake kipindi hicho Vanessamdee, wengi wanamfahamu kama V Money, akiwa kwenye muonekano ambao unamuonyesha akiwa na ujauzito. Umeona bwana, uzalendo umemshinda msanii Jux na ameamua kuja na wimbo pia ambao message yake nzima ni kama anamwimbia Vanessamdee. Wimbo unaitwa Sina Neno, na kitu ambacho amekiimba humu ndani ni kama anakubaliana na hali na anakubaliana na mazingira aliyopo pia, na anamtakia kila lenye jema kwenye safari yake ambayo ameianzisha sasa hivi na jamaa yake ambaye anaitwa Rotimi. Sasa hizi issue ambazo sasa hivi wasanii wamezianzisha, kukiwepo na beef la mapenzi, tunarudi kwenye nyimbo tunaandika alafu tunaimbiana, limekaa vipi ama lina sound vipi? Njoo kwenye comment alafu unaweza ukamfariji Jux, lakini pia unaweza ukazungumza chochote kuhusiana na issue za mastaa kutumia kalamu zao kuandika verse kwa ajili ya kuataki sehemu moja kwa sababu ya issue za mapenzi. Umeona?